Na chuo ilikuwaje mpaka kufanikiwa kugraduate?
Aha.
Maisha ya chuo kwako ulionaje?
Maisha ya chuo hayakuwa mageni sana kwangu kwa sababu nilikaa Dar es Salaam tangu, tuseme tangu form 1. Kwa hiyo
Of course, ulikuwa ni mtoto, naweza kusema mtoto wa mjini kwa sababu ulisoma Zanaki. Zanaki ni mjini kabisa.
ndiyo. Mm.
Tukipita wapi ni nafikiri ni Tambaza huku tunaelekea Zanaki. Zanaki ni mjini kabisa.
Manake karibu na Regency, hospitali ya Regency alafu naingia.
Karibu na Regency. Ndio hao walikuwa ni majirani Zanaki, Kisutu, Tambaza, ndio watoto wa mjini wale.
Majirani. Tambaza.
Na baadaye tena ukarudi tena Benjamin William Mkapa pale Kariakoo, mjini kabisa.
Mm. Benjamin.
Kipindi hicho ndio iko Kariakoo.
Mm.
Kwa hivyo naweza nikasema umekulia Dar es Salaam pia.
Ndiyo.
Kwa hivyo labda pengine yale maisha ya chuo unaweza ukatushirikisha kidogo vitu ambavyo uliviona kule chuoni, maisha yalivyo, alafu kisha tuingie sasa utawani.
Mm. Aha. Chuoni kwa mara ya kwanza, kwa sababu Mungu alisaidia katika darasa letu, wasichana karibu wote tulichaguliwa UD, wachache tu walienda IFM na CBE.
Mm.
Nafikiri kama mmoja ndo alikosa. Kwa hiyo tulikuwa grupu kubwa, kwa hiyo sikujisikia mgeni na watu ni wengi.
Mm.
Ilikuwa ni furaha na nini, lakini kwa sababu katika mazungumzo na wazazi na ndugu walinipa ni kama wosia tuseme kwamba unaenda chuo, kuna mazingira haya, inabidi uangalie maisha yako, uangalie umefata nini, yani niangalie nimefata nini.
Mm.
Kwa hiyo nilienda na hilo kichwani, na kitabia nilikuwa si mtu wa kutoka tangu nyumbani, ilikuwa ni kama pembe tatu.
Mm.
Nikitoka nilikuwa naenda kanisani, naenda shule, narudi nyumbani.
Kani nyumbani
Mara chache sana nilikuwa naenda labda kwa ndugu, mara chache sana.
na marafiki, kwa nini sasa ulikuwa unawatenga hapa?
Kiukweli mama alikuwa mkali.
Mm.
Alikuwa mkali na yani mpaka uombe ruhusa kwanza ilikuwa ni kujiuliza kwanza, unaenda kwa ajili ya nini?
Mm.
Manake kama vitabu unavyo, kazi za darasani unazo, unaenda kufanya nini?
Mm.
Manake mama alipenda zaidi nisome nyumbani, tofauti na wengi ambao labda alikuwa anaruhusu kwenda tunaita ghetto. Yani ilikuwa ile labda unaweka chimbo sehemu fulani.
Mm. Na ndipo hapo ambapo najiuliza ilikuwaje UD na afu wewe tena marafiki ukawaweka pembeni. Sasa yani kwa nini ya hivyo na ilikuwaje maisha yakaenda?
Aha, kwa hiyo kwa tuseme mwaka wa kwanza ni kama nyumbani walitaka nibaki nyumbani, niwe natokea pale gerezani kwenda chuoni, lakini ilionekana ni mbali.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja baada ya wiki kadhaa tu aliniruhusu kuingia kukaa hostel za pale chuoni. Mwaka wa kwanza ni rahisi kupata ndani ya chuo.
Pata ndani ndio.
Nilikaa hall 7 na baada ya nilivyofika mwaka wa pili nilipata chumba Mabibo Hostel.
Mabibo Hostel.
Changamoto haikuwa kubwa sana kwa sababu tayari nilikuwa nimejikita na ratiba za sala, na nilikuwa napenda sana kwaya. Ni mwanakwaya wa Familia Takatifu St. Joseph kabla
Mhm.
sijaenda chuo.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyofika kule nilijiunga na kwaya ya Filomena, Mtakatifu Filomena Mabibo, baada ya kutoka mwaka wa kwanza kuingia mwaka wa pili.
Na kwaya tena. Filomena. Ndio. Ipo mpaka leo hiyo.
Kweli?
Mtakatifu Filomena ipo mpaka leo, bado ipo, inaji-update kila mwaka. Mm.
Na itabidi nikuombe, kuna DVD tulirekodi lakini sikubahatika kuiona.
Sasa hapo inabidi tufuatilie zaidi tuone.
Unitafutie. Sawa. Kwa hiyo kwa maisha ya chuo ndo kama nilivyosema, ratiba ilikuwa ni kama nilivyotoka nyumbani. Nilikuwa naenda kanisani asubuhi, kama kuna kipindi mchana naingia, kama kuna assignment nafanya. Ikifika jioni, kuna vipindi vingine ilikuwa hadi usiku saa 2 au saa 3.
Mm.
Kwa hiyo nikirudi room ni kula, kupumzika. Kama nilivyokuambia sikuwa na tabia ya kwenda disco, concert, nilikuwa nazisikia.
Yeah.
Yani welcome first year.
Na kipindi hicho yaani kipindi ambacho unanitajia wewe ambacho umepita pale UD ndicho kipindi ambacho maconcert yalikuwa yanaanza kuandaliwa. Kwa hivyo yalikuwa na shamra shamra nyingi.
Kabisa. Nyingi.
Welcome First Year. Kipindi hicho nafikiri ndipo ambapo zilianza zile after school bash kama unazikumbuka, na concert nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinawakusanya wanachuo.
Yes.
Na natamani kufahamu kwako ilikuwa kiasi gani ni rahisi kuzikimbia hizo.
Ni kweli.
Kitu kinaanzia akilini kwa sababu haikuwa mazoea yangu kwa kweli, sikuwahi kwenda. Sijui niseme ni bahati nzuri au mbaya, kwa kweli sikuwahi kuhudhuria. Na kama nilivyokuambia kwaya jioni, unajua ratiba ya kwaya ilivyo tight.
Ni tight.
Jioni tunaingia kwaya, usiku utafanya assignment, utalala. Basi. Kwa hiyo kwa kweli sikuwa na hiyo.
Maisha yanaenda. Hata siku moja kutaka kujua kuna harufu gani huko duniani.
Yaani sijui, yaani kama ukishaweka msimamo wako, maisha yanaenda hivyo.
Msimamo.
Maisha ni kuchagua kwa kweli.
Okay.
Jinsi unavyopanga, unavyochagua ndivyo utaishi.
Tutakavyoishi. Na sasa hapo tunaona maisha ambavyo alikuwa mpaka unafika chuo, na wakati unafika chuo maanake ulifanikiwa pia nini wanaita kugraduate, yani kufanikiwa kufanya mahafali, maanake ukafanikiwa pia kupata degree yako ya nini commerce, BCom, Commerce in Accounting.
Ndio. Ndio. BCom, Bachelor of Commerce in Accounting.
Hebu nipe kidogo experience ya kupata degree kwanza, maana sisi wengine kidogo pengine ina utofauti.
Kwa kweli si kazi ndogo, pilika za tuseme assignment, kukamatwa, yani maana yake kukamatwa, yani maana yake kufeli, kupo. Sio kama watu wanavyofikiri kwamba chuo ni kula raha tu. Kazi inabidi uifanye, ukitaka kutoka vizuri lazima usome. Na UD kwa wakati ule hakika ilikuwa ni UD. Ukicheza unaondoka, mnaweza mkaingia 6,000 mkamaliza 2,000 au 1,500. Kwa hiyo haikuwa shida kwao kuwatoa, yani kudisco, mtu kudisco. Kwa hiyo maisha ilikuwa ni kupambana. Unapambana na masomo au unarudi nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa natamani kugraduate, nilijitahidi kadiri nilivyoweza pamoja na msaada wa wenzangu, manake marafiki. Basi ilikuwa hivyo. Na tuseme ugumu upo, lakini basi penye nia pana njia. Ilikuwa ni maisha ya kupambana.
Tunamshukuru Mungu na siku ya leo mimi nashukuru kweli kukaa na sister ambaye wengine pengine hawategemei, wanafikiri wakimwona sister na kilemba wanahisi tu kwamba aliingia tu shirikani labda kwa makosa, lakini kumbe muda mwingine ni uchaguzi.
Sana.
Hebu tuone kidogo.